Inaweza kuwa habari njema sana kwa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania na wapenzi wa muziki wa msanii Diamond Platnumz baada ya kuweza kushare kipande cha wimbo mpya ambao unakwenda kwa jina la Holiday kupitia kwenye Insta story yake. Sasa Mondi bwana aliweza kushare kipande hiko akiwa anaendesha gari akiwa na producer ambaye huwa anamfanyia kazi nyingi sana na kumtengenezea hiti za kutosha ambaye ni S2 Keys aka Zombie. Sasa Diamond Platnumz ameweza kushare vipande viwili kwenye Insta story yake. Kipande cha kwanza na producer S2 Keys, lakini kipande cha pili akiwa barabarani akiendesha gari na producer S2 Keys akiwa pembeni yake. Sasa alijirekodi video hiyo ndani ya gari huku akiplay ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Holiday. Ni ngoma fulani hivi kama bongo piano, kama so bongo piano, kama mapiano, so mapiano, lakini ni ngoma fulani hivi ya kuchangamka yenye mahadhi ya mapiano. Na inaonekana Mondi anatarajia kuachia wimbo huu hivi karibuni, huku watu wake wa karibu wakizidi kushare kipande hiko cha video. Kimkiando pia ameuliza kwamba ngoma hii itoke lini, yani watu waseme kwamba ngoma hiyo iweze kutoka lini. Sasa wamekuwa wenyewe wakiendelea kufanya promo ya wimbo huu mpya kabisa. Na kitendo hiki watu wengine wamekichukulia kwamba huenda Diamond Platnumz anataka kuuzima upepo wa msanii Alikiba ambaye anaachia EP yake weekend hii. Na EP hiyo kuna wasanii wengi humo ndani ambao wameshirikiana nao kama vile Nandy, Jay Melody na wasanii wengine. Sasa bado watu wanatamani kuona Mondi akiachia ngoma nyingine, ikiwa bado ngoma yake ya Komasava ikizidi kufanya vizuri sana kwa hivi sasa, na bado challenges zimekuwa zikiendelea kufanyika maeneo kote duniani. Sasa Diamond Platnumz kwa sasa yuko Tanzania na yuko kwa ajili ya tamasha la Wasafi Festival ambalo linaendelea kufanyika kwenye mikoa mbalimbali. Wamekwisha tangaza kwamba tayari mkoa wa Mtwara tamasha hilo limeweza kuahirishwa, hivyo wanatarajia kutangaza mkoa mwingine. Lakini macho na masikio ya watu wengi zaidi ni kuweza kusikia goma jipya kutoka kwa Diamond Platnumz, huku bado akiwa na ngoma mpya na msanii Juma Jux ambayo inaitwa Ololufemi iliyoweza kuachiwa wiki iliyopita. Sasa tuandikie kwenye uwanja wetu wa comment hapo chini, mtazamaji, unazungumziaje ujio wa ngoma mpya ya Diamond Platnumz kwa upande wako? Lakini usisahau kuwatafuta Sponsored Art Tanzania ambao wao wanakusaidia kwenye masuala ya kuweza kufanya matangazo kwa ubora sahihi ambao unatakiwa wewe kuweza kufikia wateja wako. Lakini usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.